Na labda nisitangaze nani katika comedians walioko hapa kwetu atakuwepo.
Ndio.
Unajua tumefanya hivyo makusudi kwa sababu gani? Comics sio wengi. Comedians sio wengi sana. Sasa nikianza kutangaza wale wachache waliopo kila siku utasema, "Ah, mbona huyu hayupo?"
Ndio.
Wape na wengine chance. Juzi kuna mtu ambaye tulikuwa hatumfahamu anaitwa Baxter. Baxter Ndabalime kutoka Afrika Kusini.
Ndio.
Yuko based Joburg. Anafanya show kila Jumatano kwa miaka 9. Lakini hapa Tanzania hamna mtu aliyemsikia.
No one knows.
Lakini pale alikwambia alivyomaliza show, kwanza ilikuwa ni sold out show. Na watu wakasema, "Where did this guy come from?" I said, that's the thing. Kwa hiyo sometimes inawezekana algorithm isikulishe taarifa zake wala comedy yake, lakini hadi afike afanye comedy tumuelewe. Next time round is easier. Kwa hiyo kuna many comedians hapa Afrika wenye uwezo huo, lakini sasa issue ni kwamba sasa nani awalete, nani wasababishe waje, waonekane kazi yao. Na sisi Tanzania pia kuna watu wengi hawajui comics wengi wa Tanzania wanaoweza kuperform kwa lugha ya kigeni, lakini hata local, because remember Kiswahili kinaongelewa sana hapa Tanzania na Kenya, si ndio?
Ndio.
Uganda changamoto, lakini Kongo ndio kabisa ICU, lakini afadhali Kongo kwa Uganda.
Exactly. Ndio. Kongo anajitahidi sana.
Kongo anajitahidi. Nafikiri kukaa na kuzamia sana Tanzania inasaidia sana,
Ndio. Vinyozi hivi.
na ile vumbi imesaidia sana. Unajua mambo mengi.
Bukavu.